على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehemu yetu ya tatu ya darsa yetu ya hii ya Ramadhan, Ijuwe Swaumu Yako. Maana yake ni kwamba tutaangalia mambo ambayo yanafunguzisha. Mambo ambayo yanafunguzisha maana yake yanabatilisha saumu ya mtu. Kafunga mtu huyu, yakimpitia mambo hayo, basi saumu ile ni batilun na saumu yake imebatilika kabisa kabisa. Mtu wa kwanza, mambo haya yapo, mambo haya tutakayotaja, la kwanza likiwa ni kula na kunywa kwa makusudi, al-aklu washarbu amda, kula na kunywa kwa makusudi. Katokea mtu tu akachukua chakula kusudi akakila mchana wa Ramadhani, kafunga huyo, akala kusudi, tayari saumu yake huyu imebatilika. Katokea mtu kunywa kwa makusudi tu akanywa, basi huyu saumu yake itakuwa imebatilika kuanzia ule muda wa alfajiri ya kweli inapochomoza mpaka pale muda ambao jua litakuwa linazama, pale atakiwa jizuie. Kwa kati ya baina ya kipindi hichi, basi ikiwa katokea kula au kunywa, tayari saumu yake itakuwa imebatilika. Watukufu wa Islam, jambo jingine ambalo ningependa kuligusia hapa ni suala zima la muda wa kula daku kidogo, kwa sababu nimegusia suala muda kwa maana yake nimegusia suala la kula mchana wa Ramadhani. Unaweza ukajiona umekula, lakini kumbe umekula mchana wa Ramadhani, muda ambao si muda tena. Ni upe huu muda? Watu wengi wanatega muda wa adhana, akisikia adhana ndo anajizuia, lakini kiilivyo wanachuoni wa sasa wamekisia muda hasa wakisema kwamba kwa mujibu wa vitabu na makisio, wakasema kwamba ni muda ambao kutoka muda ule wa adhana basi dakika 15 kabla mtu ajitahidi ajizuie pale, dakika 15 kabla ya ule muda inayotakiwa adhana kuadhiniwa, sio muda alioadhini muadhini wako. Pengine muadhini alichelewa huko, kashiba futari sana, kashiba daku sana, musingizi ukamchukua, ikafika wakati kachelewa kuishika bomba, kuishika maiki yake, wewe ukawa wasubiri msikiti ule uadhini, unavipiga tu, unakula tu, kumbe muda tayari waliotangulia kuadhini washadhini zamani wa muda kwa muda waliotangulia. Na kwa sababu muda upo unaainishwa kabisa kama muda wa adhana ni muda fulani, basi jichunge dakika 15 kabla ule muda uwe tayari umeshakomea tumbo lako, umeshajizuia kula, kwa kuhofia ya kwamba watu wengi wanakula mchana wa Ramadhani na kuharibu saumu zao. Dirisha umelifunga, mwangaza hauingii ndani, ukasema hapa ndipo kupatiza kiza kiza hichi na adhana sijaisikia, au ukaisikia adhana hiyo ya mbali, hiyo itakuwa unafanya mchezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada. Na hii ni ibada itakiwa iwe khalisan lillah, ujitakase, uifanye mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye Mwenyezi Mungu peke yake dini, na matendo yetu tuwe tunayatakasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tuzingatie sana ni muda gani tunajizuia kula mpaka muda ule ambao tayari jua linazama pale, basi ruhusa kuweza kukimbilia kuweza kupata riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo linaloharibu saumu, kula na kunywa kwa makusudi. Lakini jingine, jambo la pili, aljimai au aljimau, kufanya jimai, kumwendea au kuingiliana na mwanamke, mwanamume na mwanamke wameingiliana, umefanya jimai, basi itakuwa saumu imeharibika kwa jimai ile wakati wa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo pia tuwe makini sana na jambo kama hili, mtu atengeneze ucha Mungu wake, kujizuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kizuri kama kuifanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa unachunga sana mipaka miko, utaogopa kabisa kuja kula Ramadhani, kwa maana kila jambo ambalo litaharibu saumu yako utakuwa unalikalia mbali kwa umadhubuti na umakini. Lakini ukiwa hujafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, imani yako haijakaa sawa sawa, ndipo pale unajua kabisa kwamba kwa muda huu alfajiri tayari, lakini unalazimisha ule kwa kujifutafuta na kujifungia fungia, hiyo itakuwa bado imani haijakaa sawa sawa na hujawa lillahi katika saumu yako. Ama hili ya kujimai katika mchana wa Ramadhani ni jambo ambalo ni kesi kubwa na nzito sana, ni dhambi kubwa inayohitaji toba na istighfar, na adabu yake mtu huyu katakiwa, ikitokea kafanya hivyo, basi atakiwa mtu huyu afanye nini? Atoe kafara, kulipa saumu ile ma'al kafara au ma'a kafara, pamoja na alqadha'u ma'a kafara, ni kulipa saumu pamoja na kutoa kafara. Na huyu kafara yake ni kuachia mtumwa huru, lakini pia ikiwa hakuwa na mtumwa basi afunge miezi miwili yenye kufuatana sambamba pasi na kuacha hata siku moja. Akishindwa siku moja tu kufunga sawa sawa, basi atakiwa aanze moja, aanze upya kabisa. Kwa kuna hatari kubwa, tusifanye maskhara, tujichunge sana, na hiyo ndio ibada na ndio utakaso, ndio saumu hiyo. Kwa hiyo watukufu Islam, jambo la pili ni hilo aljimaa, kujimai, kufanya jimai. Na jambo la tatu ni kujitapisha kwa makusudi. Mtu akajitapisha, sio kutapika, tuelewane vizuri. Ikiwa mtu kajitapisha akafanya mambo ambayo ya kumpelekea mpaka akatapika, basi ndio kujitapisha, atakuwa kaiharibu saumu yake. Huyu katoa vitu alivyokula, ndio kutapika, tunafahamu maana yake kutapika, ikatoka kitu kile, kama ni maji maji ama ni chakula, basi yale yatamfanya yeye awe kafunguza, ikiwa amefanya vile amda mutaamida. Ikiwa ni mutaamid kafanya kwa makusudi, yatakuwa ameharibu saumu yake. Jambo nyingine la nne ni kufanya hijama. Hijama tunasema ni kule kuchanja chanja kitiba, ambayo ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mtu kafanya vile ndani ya mchana wa Ramadhani, alhijamatu kutoa, manake hijamatu ni kule ikhraju dami min aljildi duna aluruq. Ikiwa mtu atatoa kwa makusudi damu katika mwili, kuchanja chanja ile, akitoa damu kutoka katika ngozi yake, basi huyu atakuwa amefunguza saumu yake, imepotea kabisa moja kwa moja. Sio tu kuumia kwa kuumia mtu kutoka damu, la kujitolesha ile damu kwa kuchanja chanja. Lakini vile vile mtu mwingine ambaye anafunguza kuna kinachofunguzisha chingine ni kutoka damu ya hedhi na nifasi. Mwanamke kafunga mwenyewe, kafika muda katika mchana wa Ramadhani akatokwa na ile hedhi, damu yake ya kawaida ile tayari imesha iharibu saumu ile, na yule mwanamke tayari atakuja kulipa saumu ile siku za usoni. Au ujusi ama nifas, maana yake mwanamke ambaye kajifungua katoka na damu ile tayari imebatilika saumu yake ile pale. Mtu wa sita au jambo la sita ambalo linafunguzisha ni kuacha nia. Tulisema nia ni nguzo. Ikiwa mtu kaacha kutia nia usiku wa Ramadhani, basi mtu huyu saumu ile itakuwa imebatilika. Na nia ni usiku kabla ya kulala au ukiamka usiku kabla ya ule muda ambao tayari tunatakiwa sisi kujizuia. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana kama tulizungumza kwa ufupi sana katika darsa zilizotangulia kabla. Na jambo jingine ridda, jambo la saba ridda, ridda kuritadi. Ikiwa mtu waliyadhu billahi min dhalika, Allah tuhifadhi na hilo, imetokea mtu kaingia katika ukafiri, katoka katika Uislamu, manake huyu ni murtad. Ikiwa karitadi, basi huyu tayari saumu yake imeshabatilika, la sauma lahu, hana saumu mtu huyo. Watukufu wa Islam, tunajaribu kuyazungumza walau kwa mukhtasar, ili angalau tupate uelewa na saumu yetu, na haya ndio mambo muhimu na ya msingi sana mtu kuweza kujiandaa nayo. Insha Allah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kufunga na tuthibiti katika saumu na tupate malipo kamili insha Allah. La huna aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر،